Amekuja aharibu mambo katika jamii yako. Amekuja kusudi akapate kuangamiza maisha yako. Ikiwa shetani anaweza kuondoka katika maisha yako, utakuwa na kila sababu ya kufurahi na kushangilia kama vile mbingu ilivyoshangilia. Huyu mwizi alipotolewa mbinguni, mbingu ilifurahi. Huyo mwizi amekuja anaibia watu. Siku ya leo naona watu wameibiwa. Kuna watu wameibiwa hatima zao. Wahubiri wazuri wazuri wameibiwa mito yao. Nyota nzuri nzuri zimeibiwa kwa watu. Unaona mtu anaishi maisha ambaye siyo yake. Maisha imekuwa kama nguo. Mtu anaweza kuondoa maisha mazuri kwako akakuvalisha maua maisha mengine mabaya. Zaburi 124 inasema kama si Mungu ambaye alisimama upande wetu, na Waisraeli waseme, kama si Mungu ambaye alituokoa kutokana na wanadamu ambao walitaka kutumeza na kutuangamiza, kama si Mungu. Shetani anatumia wanadamu kuharibu, kuibia watu, kuangamiza watu. Ndio sababu nimesema ukitazama maisha ya mtu unaona hii si maisha yake. Hii siyo maisha yako dada, ndugu, hii siyo maisha yako. Maisha haya ambayo unaishi haya siyo yako, kwa maana Mungu alikupangia mpango ambayo ni nzuri, lakini ukitazama yale ambayo tunaweza kuhesabu kuanzia Januari, hii siyo maisha yako. Maana maisha yako yaliibiwa, maana maisha yako yaliharibiwa, maana maisha yako yaliibiwa, maisha yako yaliharibiwa. Hii siyo maisha yako. Na watu wengi shetani amewaibia maisha yao mpaka hawana kile. Wamejaribu biashara, ameingia pale, ameweka pale mkono. Wamejaribu ndoa, ameingia pale. Wamejaribu masomo, ameingia pale. Wamejaribu kutembea, ameingia katika mili yao, ameleta magonjwa, amewaibia. Hiyo sio afya yao. Afya gani hii yenye mtu anameza madawa kuanzia Januari mpaka Disemba? Hiyo sio afya yako. Hiyo sio afya yako. Shetani alikuja kusudi kuiba, ameiba. Nimeona hata kule shuleni unapata mtoto akili zake za kusoma zimeibiwa mpaka hawezi akaingia darasani, hawezi akasoma. Mwalimu akiingia darasani, usingizi unaanza, usingizi, analala kulala, ili hali amelala tena usiku, analala, analala tu. Wakati mwalimu anaondoka, usingizi inaondoka pia. Ni kama kana kwamba mwalimu aliingia na usingizi na akatoka na usingizi. Watu wamesumbuliwa kwa njia hiyo. Kuna watu hawawezi kulala, punde tu wanapoweka kichwa chini, yule nyanya yao ambaye alikufa anaanza kuonekana katika ndoto zake. Kuna mama niliona alikuwa anasumbuliwa na nyanya yake, wakati anaweka tu kichwa chini, nyanya amefika, anamwambia beba hizi kuni, anabeba kuni mpaka bila ataamuka, na anaamuka amechoka, ameibiwa ndoto zake, amepewa ndoto ambazo si zake. Hiyo ndiyo kazi ya shetani, amepewa ndoto sio zake. Kuna mama wameibiwa watoto wao, mtoto anasoma, amefika form 2, ameshika mimba, amekataa kusoma. Ukiangalia unashangaa, mpaka wamama wanasema hili tumbo linabeba watu tofauti tofauti. Kweli sio watu tofauti tofauti, tumbo linabeba tu watu wazuri, lakini ni shetani ambaye amewaibia nyota zao na maisha yao.
Yes.
Shetani ndiye amewaibia. Hili tumbo linabeba tu watoto wazuri. Hao watoto ulizaa ni wazuri. Haukuzaa mtoto kama amelewa, lakini saa hizi analewa kama kitu gani? Haukuzaa mtoto kama anaiba, ulizaa mtoto mzuri, lakini saa hizi anakuibia hata pesa huwezi ukaweka kwa meza. Ukiweka pesa kwa meza unapata imeondolewa, imepotea, imeenda. Kazi ya shetani. Maandiko inasema alirushwa hapa, alirushwa hapa duniani. Wakati alirushwa kutoka mbinguni, mbingu ilifurahi, mbingu ilishangilia kwa sababu ilisema po, Sasa tumepata amani. Mbingu ikafurahi ikasema, po, sasa tumepata amani. Sasa tunaweza kufurahi na kumwabudu Mungu wetu katika starehe. Lakini wakati alishuka hapa, watu wakaanza kupoteza moja kwa moja, moja kwa moja wanapoteza, moja kwa moja wanapoteza. Mungu alikuumba na viungo vizuri kuanzia kwa kichwa kufika kwa miguu. Lakini saa hizi ukisikiliza mzee akiongea, saa hizi ukisikiliza mama akiongea, anasema hizi figo sio zangu. Kweli unasema ukweli, sio zako. Ni ukweli, sio zako. Wakati inafika jioni, ugonjwa imefika, nasema kifua si changu. Kweli sio chako. Hicho nacho ulibadilishiwa, ulibadilishiwa kifua. Lakini Bible inasema siku ya leo, Bible inasema siku ya leo, mwizi huyo alipotolewa heaven, alipotolewa kule mbinguni akarushwa hapa chini, mbingu ilifurahi. Lakini kuna siri, kuna siri ambayo tunapewa katika Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11. Iko siri, wanasema walimshinda kule mbinguni kupitia kwa damu ya mwanakondoo peke yake ndio iliweza kumshinda.
Yes.
Alafu akashuhudia. Kwa hivyo silaha ya kumshinda huyo mwizi, kilichofanya atolewe kule ni kupitia kwa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu Kristo peke yake ndio iliyomtorosha huyo shetani. Hakuna silaha ingine, mama nakwambia ndugu, utakayeitumia ambayo inaweza kumshinda shetani. Maana Bible inasema walimshinda kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wamejaribu kumshinda shetani, wametumia irisi, irisi haiwezi. Kuna watu wamechanjwa, chanjo haiwezi. Kuna watu wametumia pesa. Shetani ni mjanja wa pesa. Kwanza yeye ndiye Mungu wa pesa, maana anatumia pesa kuharibu watu. Hawezi ukamshinda shetani na pesa. Hiyo pesa haiwezi kumshinda shetani, haiwezi. Kuna watu wamejaribu kutumia nguvu zao, wakasema mimi ni kijana, kwa hivyo wametumia ujana. Ujana hauwezi ukamshinda shetani, maana ametumia vijana kuharibu taifa, ametumia vijana kuharibu mafamilia. Wale watu wamefikiria watatumia mila kumshinda shetani. Mila haiwezi, maana yeye ndiye mwanzilishi wa hiyo mila. Hakuna kitu ambacho duniani kinaweza kumshinda shetani, hata ukalazwa, hata mganga akakutendea matendo, hakuna. Maana Bible inasema ole wao wanaoishi mbinguni duniani, ole wao wanaoishi baharini, kwa maana yule mwovu amerushwa hapa. Anatumia hata bahari, yaani anatumia hata majini. Kuna watu wameenda kwa majini ili wafunguliwe. Shetani hashindi kupitia kwa majini, hawezi. Huwezi ukamshinda shetani hata umetumia majini, hata umeenda kuchanjwa chali, haiwezekani. Hata umeenda kutafuta kuchinja kuku, hata kuchinja mbuzi, kutumia damu ya mbuzi, hata unafunga mapepo yasiingie kwa boma, haiwezekani. Bible inasema damu ya mbuzi, damu ya ng'ombe, damu ya kondoo haikuweza kushinda shetani. Damu ya mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo peke yake ndio iliyomshinda shetani. Bible imesema walimshinda kupitia kwa damu, na hiyo damu bado iko hata siku ya leo. Hiyo damu bado iko. Hauwezi ukamshinda shetani kwa ujanja. Yeye ni mjanja nambari moja. Hauwezi ukamshinda kwa ujanja. Ujanja haiwezi. Kama hautatumia hii silaha ambayo walitumia kumshinda, hauwezi ukamshinda. Maana mbingu ilisema ole wako wewe uketie hapa duniani. Ole wako kama hutatambua silaha hii. Ole wako kama hutatambua silaha hii. Ole wako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna vijana wengi wamejaribu kumshinda shetani kupitia kwa mbinu zao, wameshindwa kabisa. Wameshindwa. Wameshindwa. Wametumia raha, Raha haiwezi ikamshinda shetani. Ukisoma gazeti na mtandao inasema taifa ambalo linatengeneza pornography, yaani linalotengeneza picha za uchi na mapenzi kubwa sana ni South Africa. Wametengeneza nyingi sana, nyingi, na wamekula pesa nyingi wakitumia hizo. Na hizo picha wanasema wanunuzi wakubwa East Africa, Kenya wananunua sana hizo picha. Yaani vijana wanazifungua sana kwa mitandao. Hiyo ndio kununua. Na Turkey, Uturuki wananunua sana. Lakini ona vile vijana wameangamia Uturuki. Ona vile vijana wameanza kuangamia Kenya. Kwa sababu wametumia mtandao. Mtandao hauwezi ukamshinda shetani. Haiwezi. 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 Maana shetani ni roho. Ni roho. Ako pale pale. Usiku anafukuzana na wewe. Januari ameanza na wewe. Disemba bado ako na wewe tu. Anakutafuta. Akiona unatengeneza pesa amekuja. Amesimama pale. Shetani amefanya vituko katika hizi manyumba. Mnaona nyumba mzuri mzuri. Watu wamejenga nyumba nzuri lakini hawana usingizi katika hizo nyumba kwa sababu ya hiyo pepo. Hawalali usingizi huo, usingizi haukuji. Heri wewe usingizi unakuja tu baada ya kula ugali mpaka unalala kwa kiti pale. Kuna watu wanatafuta hiyo usingizi na wana vitanda vya bei kubwa, wamesimamisha magari makubwa kando ya nyumba zao, lakini usingizi imekataa kukuja kwa sababu shetani amewaandama.
Yes.
Kwa sababu shetani amewaandama.
Yes.
Saa hizi tukisikia taarifa za habari, hata leo utasikia ajali imetokea. Ajali. Kwa sababu shetani yuko barabarani. Ameandama watu barabarani, ameandama watu kwa maboma, ameenda mashuleni, ameandama watu, ameingia hata mpaka makanisani, ameleta uongo kule, ameleta masali, wale watu wanachomoa vitu kwa mwili, ameleta huo ujanja kanisani, kudanganya watu. Hiyo ni kanisa ya ukweli. Shetani alitupwa hapa duniani. Hii sasa ndio anga yake, huu ndio uwanja wake. Pasipo kutumia damu, pasipo kutumia hiyo damu, pasipo kutambua silaha ambayo inafaa, hauwezi ukafaulu. Huwezi kuona mtu ako na panga na wewe unakimbia na mkono unaenda kupigana na yeye na ako na panga, atakumaliza. Atakumaliza. Huwezi piga mtu ako na bunduki na wewe unaenda na kiboko kwenda kumpiga, atakumaliza na hiyo kiboko yako. Hivyo ndivyo wanadamu wanafanya. Shetani amebeba ujanja tele tele, wanakimbia wanaenda kwake, wanataka kupigana na yeye vita. Mpendwa, utamalizwa. Mpendwa, utaangamizwa. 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 Leo nimekuja jioni ya leo nikuelezea habari njema hii kwamba damu ya Yesu Kristo bado iko inatiririka msalabani. Damu ya Yesu mpaka vile Yesu atakuja kulinyakua kanisa lake, damu bado iko. Wakati Yesu atanyakua kanisa lake, damu hii itaondolewa. Ndio sababu maandiko inasema sasa utajiokoa kupitia kwa damu yako wewe mwenyewe. Yaani utakufa kwa kupigania amani yako, na huenda hata utapata. Lakini saa hii damu ya Yesu bado iko, inashinda damu ya ukoo, inashinda kazi ya shetani. Damu ya Yesu inaponya kila aina ya magonjwa.
Yes.
Inaponya kila aina ya magonjwa, damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Kwa sababu hiyo ndio ilimshinda shetani. Hii mambo unaona magonjwa, hii mambo unaona wizi, ujambazi, uchawi na uganga, hivi vitu vyote ni silaha, ni mbinu tu za shetani. Lakini kilichomshinda shetani mwenyewe ni damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Hiyo damu peke yake, hiyo ndio inatisha shetani. Pesa yako haiwezi kumtisha. Hata ukaenda kufunga na ujui hii damu, haiwezi kumshinda shetani. Hata ukasaidia maskini. Matendo ya Mitume 10, kulikuwa na jamaa mmoja alisaidia watu, alikuwa anaitwa Kornelio. Akaambiwa Kornelio, wewe. Akatumiwa Petro ambaye alikuwa ni pastor. Pastor Petro akaenda akaambia Kornelio, lazima ukubali Yesu Kristo kwanza. Damu, damu kwanza.
Hiyo ndio itakusaidia. Hiyo ndio silaha peke yake. Hiyo ndio silaha. Shetani huyu hana heshima kwa umri. Labda katoto ni kadogo, miaka 3 tayari kamepagawa. Miaka 3 mtoto amepagawa tayari. Ana heshima, abagui hata umri mdogo. Mzee amefikisha miaka 89, 90. Unaona huyu ni mzee wa kuhurumiwa. Unapata amepagawa na mapepo. Shetani hana heshima. Hata katoto kadogo, hata mzee, hata mshiere wa miaka 90 bado unapata amepagawa na mapepo. Damu ya Yesu Kristo peke yake. Mimi nakwambia siku ya leo, ujaribu hii damu yake Yesu Kristo.
Yes.
Uchukue hii damu yake Yesu Kristo.
Yes.
Uone kama haitakufungua. Uone kama haitakutendea mema siku ya leo. Nimesema nimekuja kuongea na wale ambao wameshambuliwa. Kama ndoto zinakusumbua, kama unalala na mapepo usiku, damu ya Yesu Kristo iko hapa siku ya leo. Yesu amenituma kwa ajili yako, kwa ajili ya kufungua hiyo maisha yako. Hakuna haja utembee vizuri mchana na usiku hauwezi ukalala vizuri. Hakuna haja utembee ufanye biashara na pesa yako haiwezi kufanyia kazi, haiwezi kukuletea amani. Yesu Kristo peke yake anarejesha haya kupitia kwa damu yake. Nimeanza kwa kusema nimekuja niombee mtu ambaye anasumbuliwa na magonjwa hapa. Amejaribu kutibu figo zake, zimemsumbua sana pande hii. Amejaribu kutibu sana lakini zimekataa. Lakini siku ya leo damu ya Yesu Kristo ukikubalia ingie katika maisha yako, inaenda kufungua maisha yako, inaenda kuletea amani, inaenda kuletea furushi lote la wokovu katika maisha yako. Amen.
Amen.
Pokea damu ya Yesu Kristo siku ya leo. Watoto wako wafunguliwe kwa sababu ya wewe kusimama na wao. Simama ukaichukue damu ya Yesu, ifungue watoto wako. Ifungue biashara zako na pesa zako. Ifungue nyumba yako na ifungue kazi yako. Hakuna haja usome pale na masomo haiwezi kukusaidia chochote. Damu ya Yesu Kristo iko siku ya leo. Hii ni silaha ambayo watu wameidharau, wameisikia wengine, lakini hawajajua jinsi ambavyo wanaweza kuitumia. Kumbe uponyaji wako hauko mbali na wewe. Maandiko inasema iko tu kwa mdomo yako. Iko tu kwa mdomo. Ni vile wewe hujajua. Lakini ushindi wako uko kwa mdomo wako. Utakapotambua ushindi uko tu kwa mdomo wako, utaanza kumshinda yule shetani. Are you ready?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Damu ya Yesu Kristo iko hapa siku ya leo kwa ajili ya kufungua watu. Niko hapa kuombea watu wafunguliwe. Hii takataka ya majini, hii takataka ya uchawi, manyoka, nguvu za giza na madhabahu ambayo inafunga watu mpaka hawawezi wakaenda mbele. Yesu Kristo amechoka nayo, hata mimi nimechoka nayo, na damu ya Yesu Kristo iko hapa siku ya leo ya kukuletea ukombozi wako, ya kukuletea kufunguliwa kwako siku ya leo. Sema amen.
Amen.
Leo ni siku yako, siku ya kufunguliwa, siku ya kumrudia Yesu Kristo.